Tumeshukuru sana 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 wakaaji wa Pwani. Hii ni ushindi mkubwa katika eneo hili, na tungetaka kuhakikishia wakaaji wa Pwani na viongozi ya kwamba serikali yetu ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto inafikiria nyinyi zaidi, na tunaomba tushirikiane. Huyu gavana wenu mtoto wa Nasir rafiki yangu ametusukuma sana mambo ya hii safari, na tungetaka pia kupongeza magavana wetu hapa Taita Taveta, Kilifi, Kwale, hapa Mombasa, Tana River na Lamu kwa kukubali ya kwamba siasa imeisha, tushikane na Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza tusukume maendeleo ya Pwani. Na kwa hivyo tunafurahi sana magavana wetu na wajumbe, tushikane pamoja. Hapa Pwani iko kazi ya kufanywa. Mnajua ya kwamba Rais William Ruto alipoingia amefanya mabadiliko makubwa kurudisha bandari ya Pwani ambayo ilikuwa imeibiwa na wale watu ya Azimio ambaye wengine wenyu mlikuwa mnaunga mkono. Walikuwa wanaumiza nyinyi kama watu ya Pwani, mnawapigia makofi na wameiba bandari yenu. Sisi kama Kenya Kwanza chini ya William Ruto tumerudishia nyinyi bandari. Sasa tumemletea safari ya kwenda bandari. Tunataka kutafuta urafiki na watu ya Pwani. Hata mkituhepa tutakaa na nyinyi, mkipiga kona tunapiga. Tutafanyia nyinyi maendeleo mpaka uchaguzi ambaye utakuja, mtatupigia kura mia kwa mia. Rais William Ruto na sisi ndio marafiki wenu wa ukweli, na mumeona kwa vitendo. Hatujamaliza miezi 4, bandari ndio hiyo tumerudisha, kazi zimefufuka. Safari ya kwenda Dubai ndio hiyo tumeleta, na bado maneno iko njiani. Kwa hivyo tunaomba watu ya Pwani mfuate hawa magavana wenu ambaye ni magavana shupavu. Wamesema wanataka kufanya kazi na serikali ya William Ruto ndio watu ya Pwani wapate maendeleo. Hivi karibuni tutaanza mpango ya yale mashamba ya absentee landlords kuyanunua na kupatia watu ya Pwani pia wapate makao. Kwa hivyo sisi tunatakia nyinyi mema na tunataka mfuate hao viongozi, tushikane chini ya William Ruto, tusukume gurudumu la maendeleo ndio hii Pwani yetu iweze kuendelea. Nimeshukuru sana, asanteni sana. Merry Christmas and Happy New Year. Asanteni sana.
Thank you very much, Excellency. Ladies and gentlemen, it gives me great pleasure to join you this evening to mark a great milestone for our national carrier, Kenya Airways, and the Kenya aviation sector. I wish to take this opportunity to congratulate the management of Kenya Airways for this historic achievement that not only symbolizes Kenya's formidable position as an aviation hub, but also the immense potential within the airline. And I know we didn't start very easy with Kenya Airways when I came to office, but I am very, very impressed by the progress we've made so far. We acknowledge the important role that the aviation industry plays in the growth of our economy and the tourism sector. Currently, the industry accounts for 4.6% of the Kenya's GDP. As government, we are keen to rally all the stakeholders towards unlocking this immense potential and increase its contribution in the GDP to double digit. In this regard, we will be formulating a progressive aviation policy that will see the modernization of our operations, improvement of our infrastructure, and enhancement of connectivity, safety, and security through application of modern technology. Your Excellency, Kenya is privileged to occupy a strategic geographical location in the region, making it a pedestal for regional integration, trade, and commerce. To harness this potential and maximize on the available opportunities, the government will be seeking to partner with investors to expand the infrastructure network, including the expansion of 12 airstrips across the country in the immediate few months ahead of us and years ahead of us, build a new state-of-the-art terminal in Nairobi, a JKIA, and runway at the Jomo Kenyatta International Airport, and expand passenger capacity at Moi International Airport here where we are. These measures are meant to cement Kenya's position as an aviation hub in the region, make Kenya competitive in the global market, and promote intra-Africa connectivity. Suffice to say, the launch of the Kenya Airways Mombasa-Dubai flight Comes at an opportune moment when two interrelated discourses dominate conversation in Africa: the open skies for Africa and a single Africa air transport market and intra-Africa trade. As market leaders, we must strive to be part of these conversations because, as it said, you're either on the table or you are part of the menu. Further, we take cognizance of the immense contributions the Kenya Airways makes towards the growth of our tourism sector. Out of Kenya Airways' 4 million annual passengers, 55% are leisure travelers who prefer direct flight to multiple destinations. From the trend observed in Africa countries, it is noted that there is a direct correlation between a functional national carrier and tourist numbers. A strong Kenya Airways will guarantee a strong aviation sector and a healthy tourism sector. We are committed to exploring ways through which we can stabilize Kenya Airways operations and return it to profitability. Ladies and gentlemen, the route expansion from Mombasa to Dubai today is a major step towards making Kenya Airways the airlines of choice in Africa and beyond, and paves the way for more direct city pairing within Africa and other tourist source markets. This move will also open up the coast region, encourage trade between Kenya and the Middle East, boost the tourism sector, and create more jobs for residents of this region. We assure Kenya Airways team of our ministry support even as they explore other destinations and work to increase the number of direct flights to many other major cities and nations of the world. It's now my humble duty and pleasure to invite His Excellency the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, to give his remarks and officially flag off this inaugural flight. Your Excellency, sir, welcome. Please, let's put our hands together.